Siku zote kila mmoja anatamani kuwa na kitu kizuri na cha kipekee na kisichofanana na chochote kile katika eneo ambalo yeye yupo. Sasa hii ni jengo zuri la kisasa kabisa lisilo na gharama kubwa, lakini ni superb na linavutia of course. Kwa wale ambao wanapatikana mikoani ambako zinapatikana tofali za kuchoma, wanaweza wakapata muonekano huu exactly kabisa bila hata kufanya rendering au kufanya mafekicha ya namna yoyote ile pale. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, kuna choo cha public, sebule kubwa, dining pamoja na jiko. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limekamilika, ni package imekamilika kabisa. Kuna dining hapo simple na jiko lake, sebule ni kubwa, kuna chumba self, chumba kimoja single na choo cha public. Vyumba size yake ni kubwa tu, sina wasiwasi kabisa na nikutoe wasiwasi kwamba vyumba hivi ni vikubwa, na katika chumba hicho cha single unaweza kuweka hata vitanda viwili vikakaa humo ndani. Unaweza kuona namna gani ambavyo chumba ni kikubwa. Kuhusu master au self bedroom, hii yenyewe ni jambo la kawaida kuwa na ukubwa, kwa sababu kunahitaji kuwa na njia zaidi, passages, mtu aweze kuingia ndani na kutoka, mtu aweze kuingia ndani kuelekea chooni na kutoka. Kwa hiyo chumba kinahitaji kuwa na space ya kutosha. Na pia kama utatumia tofali za kuchoma au tofali za blocks kuna jengo hili hapa, utatumia jumla ya tofali 2000 peke yake, na kama itatumika tofali za kuchoma ni tofali 6000 kukamilisha jengo hili hapa. Muonekano ni mzuri sana kama ambavyo unaweza kuliona. Kwa hiyo karibuni sana mitandao yote ya kijamii, hakikisha unatufollow uweze kufika na ramani nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao hiyo. Karibuni sana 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 sana. Hakikisha tu una subscribe katika YouTube channel yetu tuweze kufikiwa au uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Kwa hiyo unapo subscribe unakuwa wa kwanza na unafikiwa na video hizo moja kwa moja. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.